RubabaTv.
Hivi karibuni kumekuwa na mfumuko wa bei kwa baadhi ya bidhaa. Bidhaa kama vile nyanya, mkaa na vitunguu vimekuwa na bei juu sana sokoni. Tumeona baadhi ya maeneo nyanya mbili tumekuwa tukinunua kwa shilingi 1000. Na hii imekuwa sio sehemu moja tu, imetokea kwa maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania. Sasa wewe kama mkulima, huu mfumuko wa bei unakupa ishara gani? Je, ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Au inakuonesha ni saini ipi kwamba huu mfumuko wa bei unakuonesha saini ipi? Au kwa upande mwingine unaweza ukajiuliza wewe kama mkulima, unaweza ukatumiaje huu mfumuko wa bei kama fursa ya wewe kupata pesa na kubenefit katika kilimo unachokifanya. Kwanza, mfumuko wa bei wa bidhaa tofauti tofauti unaweza ukasababishwa na vitu vingi, lakini binafsi nitazungumzia sana kwenye mfumuko wa bei ya hizi bidhaa za kilimo kama vile nyanya, vitunguu na mkaa. Hivi vinaweza vikasababishwa na viashiria vingi sana, au inaweza kusababishwa na sababu nyingi nyuma yake. Mfano, kupungua kwa wakulima pia inaweza ikawa ni sababu ya mfumuko wa bei. Lakini pia hata bidhaa kupungua sokoni inaweza pia ikasababisha mfumuko wa bei. Lakini pia hata wakulima kuconcentrate au kudeal na zao moja inaweza ikasababisha mfumuko wa bei wa mazao mengine. Lakini kikubwa, kwa hizi siku kadhaa ambazo kumekuwa kuna mfumuko wa bei wa haya mazao kama vile nyanya, mkaa na vitunguu, mara nyingi imehusishwa sana na hali ya hewa au weather condition kitaalamu tunaita. Kwa sababu sio jambo geni kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna mvua nyingi sana maeneo mbalimbali, Morogoro, Tanga na sehemu tofauti. Tumeona kabisa, tumekuwa tukiripotiwa kwenye vyombo vya habari, tumeona kwamba madhara ya mvua yaliyotokea na mvua zimeongezeka sana ambavyo sio kawaida na miaka mingine. Kwa hiyo hiyo ndio imehusishwa sana kuwa ni moja ya sababu kuu ambayo imepelekea mfumuko wa bei ya haya mazao. Kwa sababu gani? Kama tunavyofahamu kwamba mazao kama nyanya, vitunguu na hata uchomaji wa mkaa pia ni shughuli za kilimo ambazo hazihitaji sana maji mengi. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo ni kwamba kipindi hiki cha mvua kimekuwa kirefu, wakulima wengi wamesitisha kulima mazao ya aina hiyo na wamekimbilia kulima mazao yale ambayo wanaona kama yanaweza yakawa mazuri kwenye yanayostahimili kwenye maji mengi. Kwa hiyo imesababisha sasa idadi ya wakulima waliokuwa wanalima mazao hayo wamepungua, na hivyo idadi ya mazao katika soko pia yamepungua, na moja kwa moja ndiyo imesababisha mfumuko wa bei. Hivyo ndio inaposemekana kwamba hali ya hewa ndiyo imekuwa ni sababu kubwa. Lakini sasa wewe kama mkulima unatakiwa ujifunze nini kulingana na huu mfumuko wa bei? Wewe kama mkulima, kwa sababu kuna vitu vya kujifunza nyuma ya hiyo situation. Sasa nitakuelezea ni vitu gani vichache tu ambavyo vinaweza kulingana na huu mfumuko wa bei vinaweza vikawa kama ni benefit au faida kwako wewe mkulima. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujifunza ni kuzingatia takwimu zinazotolewa na mamlaka husika. Wakulima wengi hiki ni kitu ambacho hawakizingatii sana. Huwa wanaishia kusema kwamba hizi taarifa huwa zinakuwa hazina ukweli. Lakini binafsi mimi ninavyoamini, hizi taarifa mpaka zinamfikia mwananchi tayari zimeshathibitishwa na zinafanya kazi na ziko sahihi. Kwa hiyo wewe kama mkulima zingatia sana katika kufuatilia au kuzingatia hizi takwimu ambazo zinatolewa, kwamba wanakuonyesha kwamba kutakuwa kuna mvua kiasi gani na kutakuwa kuna jua kiasi gani. Hii itakusaidia sana wewe kupanga shughuli zako za kilimo. Na endapo hiki kipindi watu ambapo wamepunguza production ya mazao fulani, wewe tayari mzigo utakuwa nao na itakuwa ni kama faida kwako, kwa sababu utakuwa una washindani wengi. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujifunza. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza ni kufanya timing ya wakati sahihi wa kulima. Namaanisha nini kusema hivi? Wakulima wengi wamekuwa hawajui kufanya timing. Wanajikuta wote wanalima kwa karibu karibu au wanalima kwa wakati mmoja, labda wanalima zao lote, wanalima wote, labda wanalima nyanya na vitunguu Kwa hiyo inapelekea sasa bidhaa nyingi za aina moja kuwa nyingi sokoni, na moja kwa moja itashusha bei ya hizo bidhaa. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya timing sahihi. Endapo wenzako wamelima hapa, pale wenzako wamevuna, wewe utajua wapi pa kuanzia. Aidha wamevuna, wanahitaji muda wa kujiandaa, wewe ndio ule wakati ndio unapanda na utavuna kile kipindi ambacho hizi bidhaa zinakuwa hazipo sokoni. Lakini kitu cha mwisho ambacho nitazungumzia ni kujitofautisha na wakulima wengine. Hiki ni kitu kingine ambacho wewe kama mkulima unaweza ukajifunza. Kwa nini? Wakulima wengi wakati kama huu wa mfumuko wa bei unajikuta wengine, kama nilivyosema mwanzoni kwamba inaweza kuwa ni sababu wakulima wamehamia katika zao moja. Kwa hiyo unajikuta wameacha zao lingine, wamehamia katika zao moja. Moja kwa moja inaweza ikapelekea mfumuko wa bei wa zao fulani katika eneo husika. Kwa hiyo wewe sasa unaweza ukajifunza na ukaangalia kwamba wenzako wamelima hiki kwa wingi, unaweza ukajitofautisha na hivyo ukaliteka soko ambalo wengine wamelikimbia. Bila shaka umejifunza mpenzi mtazamaji wa RubabaTv, na ni tumaini langu umefahamu mawili matatu ambayo ulikuwa hujayafahamu. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na bofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata elimu na habari tunazoziweka. Lakini wewe una maoni gani? Je, ni sababu zipi ambazo zinaweza kuwa ni sababu ya kupelekea mfumuko wa bei, au ni kitu gani ambacho mkulima anaweza akajifunza zaidi na sijakitaja hapa? Unaweza uka comment chini na ukashare ili kufikisha elimu kwa watu wengi zaidi. Naitwa Imani Rubaba, asante.
RubabaTv,